Bwana Yesu, wewe ni sababu ya sisi kuishi. Wewe ni sababu ya sisi kuwa na tulivyo navyo Bwana. Wewe ni sababu ya sisi kufika mahali tumefika Baba. Wewe ni sababu ya sisi Mungu kushika vile ambavyo Baba unataka tuvishike. Hakika Mungu, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu Yesu. Tamalaki katikati yetu tena jioni ya leo. Tamalaki Baba, sema nasi na jinsi ambavyo Mungu sio ya kawaida. Tupe maarifa yako Mungu, ili tuendelee kujengeka vile unataka. Wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu. Mwambie Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kama yeye ni sababu ya wewe kuishi. Mshangilie tena, mwambie Yesu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie nitaishi miaka ile unataka niishi kwa sababu wewe ni sababu. Mwambie Yesu, hayupo kukatiza maisha yangu. Mwambie nitaishi ile miaka unataka niishi kwa sababu wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie nitakuwa vile unataka niwe kwa sababu wewe ni sababu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba tukae ili tuendelee na somo letu jioni ya leo, Evening Glory, siku yetu ya pili, ambapo tunaangalia mikakati kadhaa ya kutufanya tuendelee kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Wangapi hapa ni magrasshoppers? Nafurahi kwamba hakuna grasshopper. Haleluya. Wangapi hapa ni kina Yoshua mwana wa Nuni? Amen. Watu ambao wanaona mambo makubwa, watu ambao hawatishwi na situation, hawatishwi na mambo ya sasa. Pale walipo wanainua macho yao na kuona mambo makubwa. Haleluya. Unajua ni rahisi kuinua macho ukiwa kwenye hali njema, si ndio eh? Inawezekana ni rahisi sana kuinua macho yenu ukiwa una kila kitu, lakini Mungu anataka hapo ulipo inua macho, ona vile ambavyo pengine huvioni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jana tuliangalia swala la mtazamo, perception, ikiwa ni sababu kubwa sana inayowavuta wana wa Mungu wanashindwa kwenda mahali ambapo Mungu ametaka waende. Yaani ni mtazamo wako. Anasema adui wa mtu ni yeye mwenyewe. Ukisikia adui wa mtu ni mtu, usimtafute mtu aliye nje yako. Adui wa wewe ni wewe. Kwa sababu gani? Perception, mtazamo. Jana tuliona unaona nini regardless of the situation, regardless of the condition, regardless of where you are, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi jana tulielewana vizuri sana? Na sasa kama tulielewana, unajua mimi napenda watu ambao wanafunzi wazuri ni wale ambao anachukua somo alafu analiweka into practice. Yaani huchukui somo Alafu ukalizoea. Somo practice. Natamani watu ambao kuanzia leo watakuwa wanajipa mazoezi ya kukaa, sio kila saa uombe tu. Kuna maombi mengine ni silent prayers. Kaa mahali pa utulivu, ona vitu. Mungu anapenda maombi ya hivyo ya watu wenye mawazo mazito. Sio kila saa unaenda kwa Baba na maombi, wewe unakuwa ombaomba. Kuna wakati kuna maombi mengine ni ya kifalme zaidi. Unachukua 1 hour ya maombi. Hapana, nakumbuka Mungu anasoma moyo. Unaenda mbele za Baba, huombi, unakwenda kumuonyesha Baba what you see. Huendi kila siku Baba naomba, Baba naomba. Anataka pia aone hili li giant langu linaona nini. Nenda mbele za Baba, tulia kwa 1 hour, ona vitu, imagine, kuwa na notebook yako, andika baadhi ya vitu unavyovitazamia kuviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahi kuna siku nilifundisha hapa Jumapili moja, nafikiri ni ile ya wanawake, nikasema hivi, unajua maono makubwa huja kwa kuona vitu vikubwa. Hujazoea kuona vitu vikubwa, wewe utawazaje vitu vikubwa? Nikawaambia watu, hata mahali unatoka kwenda kunywa soda yako mlokole kama mimi, unatoka unaendaga kunywa soda yako wapi? Nilifurahi sana mtumishi mmoja wa Mungu baada ya wiki moja akakutana na mimi na yuko hapa. Akaniambia, mtumishi, somo lako nimelifanyia kazi. Mimi na rafiki yangu tumechukua 5,000 5,000, tumeenda zetu Grand Melia. Tumekaa pale juu kwenye rooftop, tukapiga fanta zetu, tukiona mambo makubwa. Hebu mshangilie huyo mtu. Haleluya! Hao ni watu wanaochukua somo wanaliweka kwenye practice. Sasa na wewe, jana tumeongea kwa habari ya nini? Mtazamo. Usiombe, anza kubadilisha mtazamo. Kama unanielewa sema amina. Sasa leo kuna jambo jingine nataka tuliangalie. Haleluya. Nimekuwa nikilisema sana na watumishi wa Mungu wengi wamelisema sana pia mwaka huu, lakini Roho Mtakatifu amenisisitiza sana nilisema. Na ninakubariki wewe mtu ambaye kabla hujajua nakuja kusema nini leo, ulinitumia message, sikufahamu, lakini najua uko hapa ndani na kushangaa sana. Unajua Mungu, mimi nampenda Roho Mtakatifu. Anapoachilia kitu chake anaanzaga kusema na watoto wake humu humu. Sasa mtu mmoja akanitumia message leo, akaniambia nimeona rafiki yangu ambaye kama ni wewe uko hapa, Mungu akubariki sana kwa sababu sijasave namba yako. Akaniambia nimeona rafiki yangu ambaye nimepotezana naye muda mrefu akija mbele yangu, alafu akaniambia fulani, umevaa nguo chafu. Na yeye saa hiyo baada ya rafiki yake kumwambia amevaa nguo chafu, alivyojiangalia kweli akajigundua kavaa nguo chafu, lakini muda wote alikuwa anajiona amevaa nguo sawa. Mtu hapa sasa leo ninafundisha kwa habari hiyo, lakini Roho Mtakatifu ameanza kushughulika na maisha ya mtu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye Roho Mtakatifu ameanza kukusemesha kabla sijasema. Leo nataka tuangalie kitu ambacho ni very important kwenye kufanikiwa, kuongezeka. Kitu hicho kinaitwa the power of relationship, nguvu ya mahusiano. Ukitaka kufanikiwa, unajua ndugu yangu, niwaambieni, wenzetu wanatushinda hivyo. Kuna kabila ambazo mimi sitazitaja, lakini wanajiletaga hapa Tanzania, wanakaa chumba kimoja, unawakuta kwenye chumba kimoja wako 10. Wako wangapi mtumishi? 10 kwenye chumba kimoja, wameletana kutoka kwao, wamekuja kutafuta fursa, wako kwenye chumba kimoja, wanalala pamoja, wanafundishana jinsi ya kuteka biashara. Baada ya miaka miwili mitatu, unakuta wale watu wameshatawanyika, kila mtu yuko kwenye nyumba yake. Njoo kwa walokole sasa, njoo kwetu sasa, sisi tunaomjua Kristo. Kwa hiyo leo nataka Mungu Roho Mtakatifu amenifundisha niongee kitu very important, power of relationship, Nguvu ya mahusiano. Ili kugrow, naomba unisikilize kwa makini sana. Ili kukua, ili kufanikiwa, ili kuongezeka, ili kuwa mtu mwingine wa influence ambaye Mungu amekutaka uwe. Mungu aliumba watu, na Mungu ana tabia ya kutumia watu kuinua watu. Ndio maana kwenye Isaya 43 mstari wa 4, 43 mstari wa 4, Mungu akasema, kwa maana umekuwa ni wa heshima sana kwangu, kwa maana umekuwa ni wa kupendwa sana, kwa maana umekuwa ni wa thamani sana. Anasema hivi, nitakuinulia mtu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Unafikiri kwa nini Mungu alisema hivyo? Akaelezea heshima yako, thamani yako, anavyokuona, alafu akasema pamoja na vile ninavyokuona, pamoja na vile ulivyo mbele ya macho yangu, bado mimi Mungu nitakuinulia mtu na kabila za watu. Usicheze na statement kama hiyo ya Mungu. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Hiyo ni principle ya kiungu. Heshimu sana mahusiano Mungu anayokuletea kwenye maisha. Wengi wamechezea mahusiano. Wengi Mungu amewaletea malango ya kubarikiwa wakacheza nayo. Sasa sikiliza nikwambie, Esther asingefika ikulu bila Mordekai mjomba. Rutu Moabu, hata angefanya nini, binti wa kabila ya Kimoabu, sio Mwisraeli huyu, asingekubalika kwenye kabila ya Kiyahudi ya Waisraeli, hata kama alikuwa amebeba kusudi la Mungu la namna gani, asingekubalika bila huyu mwanamke aliyeitwa Naomi, kwa sababu Naomi alikuwa Myahudi. Kwa ilibidi Mungu amtumie mwanamke wa Kiyahudi aweze kumchukua huyu dada wa Kimoabu, kwa sababu huyu dada alikuwa amebeba kusudi la kurudisha ufalme wa Mungu. Imagine Mungu jamani, ana njia zake za kutenda kazi. Imagine Mungu anataka kurudisha ufalme, alafu kuna wanawake wengi sana wa Kiyahudi pale, lakini hawaoni wale. Anamuona binti wa Kimoabu, nani? Rutu. Aha, nani? Naomi. Inabidi apate tabu sana, aende kuteseka nchi ya Kimoabu ili aweze kumshika huyu binti Rutu, amlete mpaka Bethlehemu. Ili nini? Amkutanishe na Boaz. Halafu kitokee nini? Obedi azaliwe. Halafu Obedi akizaliwa inakuwaje? Yese anazaliwa. Halafu Yese akizaliwa, Daudi anazaliwa. Halafu nini? Ukoo wa Yesu umeinuka. Lakini mwanamke aliyefanya kazi pale ni nani? Naomi. Kuna miwatu, sikiza nikwambie, kuna mahali wewe unajiona huko Arusha, nisikilize kwa makini, lakini pengine kusudi lako ni la kutekelezeka Kenya. Inawezekana uko hapa comfortable, lakini utajiri wako uko Mwanza au uko Moshi, mimi sijui. Sasa kuna mtu Mungu anatakiwa tu amchukue, akushike mkono, akutambulishe kwenye eneo ambalo ndipo kusudi lake linapotakiwa kutekelezeka. Acha kushangaa. Lazima ukae macho na umuulize Mungu, Mungu, eneo nililopo ndio eneo la baraka yangu mimi ama ni wapi? Bethlehemu yangu ya kutimiza kusudi ni ipi? Na ni nani Naomi wangu mimi wa kunishika mkono na kwenda kunitambulisha Bethlehemu? Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ukiangalia, Sauli alimhitaji Samueli ili akae kwenye kiti. Musa alimhitaji Haruni ili aweze kupambana na Wamisri. Na utaangalia na kuangalia na kuangalia. Sasa ninataka tuangalie vitu hivi. Kuna watu ambao wakija kwenye maisha yako, Nisikize kwa makini sana. Hufanikiwi bila watu, lakini vile vile kwa watu utaanguka. Si kama umenielewa? Kufanikiwa kwako kuko kwa mtu fulani, lakini kwa mtu fulani utaanguka pia usipokuwa makini. Na ndio maana Mungu amenisisitiza nikwambie habari za watu. Haikujalisha Samson alikuwa na nguvu kiasi gani, alikuwa tishio. Kalitumika kama mwanamke kamoja tu karembo kalikoitwa Delila kummaliza Samson. Kuna watu kwenye maisha yako watakuja kwako kama source ya baraka yako, lakini kuna watu watakuja kwenye maisha yako usipokuwa na macho ya kuona wakawa sababu ya anguko vile vile. Lazima uwe makini sana kwa habari ya watu. Ukitaka kukua lazima umuulize Mungu sana kwa habari ya watu wa kuambatana nao. Kuna kitu hapa nataka tukisome. Embu na kuomba sana, fungua pamoja na mimi Mwanzo 13. Embu fungua Mwanzo 13. Kuna kitu nataka ukione, ndipo utajua jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi kwa kutumia watu. Haleluya. Mwanzo 13. Usije ukabweteka kama unataka kugrow, kama unataka kukua, ukajisahau kuomba kwa habari ya watu. Utafanikiwa kwa watu na utafeli kwa watu. Sikiliza nikwambie, ilimpasa Vashti. Mnamjua Vashti alikuwa ni nani? Mke wa Ahasuero, sio mfalme Ahasuero. Siku moja tu alichemka mbele ya Ahasuero, mfalme akachukia. Ilitosha binti yule kufukuzwa State House, na hatukuwahi kusikia habari za Vashti tena. Na ilitosha siku moja tu Esther kupendwa na Ahasuero na kujikuta yuko State House. Unanielewa? Sema amina. Waliosababisha Daniel akatupwa kwenye shimo la simba ni marafiki zake, colleagues wake aliofanya nao kazi. Sijui kwenye biashara yako umezungukwa na kina nani. Sijui kwenye huduma umezungukwa na kina nani. Sijui kazini kwako una uhusiano gani na unawaamini vipi watu waliokuzunguka. Lakini ilitosha kwa Daniel kutupwa kwenye tundu la simba na marafiki aliokuwa nao kazini. Yawezekana kuna test. Oh, tunamshukuru Mungu, Daniel lilikuwa lina karama, lina neema, kwa Mungu akafunga makanywa ya simba. Sijui wewe neema yako unatembelea ni ipi? Yawezekana kuna mateso unapitia kwenye life, na tatizo ni nini? Watu wa kazini kwako. Inawezekana kuna shida unapitia, tatizo ni nini? Sio shetani. Kuna watu unaambatana nao wanaona wivu tu. Why her? Why him? Usije ukaanza kumpiga shetani na kata na chinja na ua, ukasahau siku zote kuombea watu waliokuzunguka kwenye maisha. Kama unanielewa sema amina. Watu waliokuzunguka ni sababu ya baraka kwako na ni sababu ya anguko lako. Soma na mimi Genesis, Mwanzo 13. Nataka tuanzie ule mstari wa 5. Mstari ule wa 5. Naomba unisikilize kwa makini hapo. Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Nataka urudie huo mstari. Umefika hapo eh? Umefika mtumishi wa Mungu eh? Naomba usome huo mstari kwa sababu umeuzoea. Nataka leo nikuonyeshe another perspective of that word. Hebu soma na mimi, twende. Moja, 2, 3, twende. Alisafiri na nani? Halafu akawa na yeye na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Biblia inasema hivi, na nchi ile haikuwatosha. Hebu sema haikuwatosha, ili wakae pamoja. Kwa nini? Wote walikuwa matajiri wakubwa. Abrahamu na Lutu walitajirika, mtumishi, mpaka wakaijaza nchi, halafu nchi haikuwatosha. Biblia inasema hivi, maana mali zao, sio zake, zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Namba 7, kukawako ugomvi kati ya wachungaji wa wanyama wa Abrahamu na wachungaji wa wanyama wa Lutu, na siku ile Wakanaani na Waperizi walikuwa katika nchi. Mstari nataka utaona hapo, ukienda mstari wa 8, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami. Kosa lilianzia hapo. Na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. Hebu twende kwa sababu ya muda. Sikiza nikwambie. Ni hivi, aliyeitwa, aliyekuwa na aliongea na Mungu na akawa ana agano na Mungu katika hao wanaume wawili alikuwa ni nani? Alikuwa nani? Aliyekuwa ameongea na Mungu kwa habari ya baraka alikuwa ni Abrahamu, si ndio? Hili ndio lilikuwa limeongea na Mungu na Mungu aliingia naye agano. Lakini Biblia inasema alimchukua kijana wa kaka yake aliyeitwa Lutu, wakaenda naye. Sikia, walifika mahali kwa kukaa pamoja, usingeweza kumtofautisha Abrahamu na Lutu kwa habari ya baraka. Walibarikiwa mpaka nchi haikuwatosha. Nani hao? Abrahamu na Lutu. Lakini aliyekuwa kabeba baraka ni nani pale? Sasa angalia, wamebarikiwa, wafanyakazi wakaanza kugombana. Abrahamu alijua sosi ya baraka zangu mimi si eneo, sosi ya baraka zangu mimi sio hapa, sosi ya baraka zangu mimi najua ni agano nililolibeba. Kwa hakuwa na sababu ya kuchagua. Sasa muangalie yule aliyekuwa anatembelea baraka za mwenzie. Biblia inasema Abrahamu anaposema chagua wewe unapoenda, jamaa akaangalia akaangalia, akaona bonde zuri, akasema naenda. Huyu mwingine alichagua pengine ni nyika isiyokuwa na maji, lakini alipokwenda kule, Biblia inasema alibarikiwa sana na sana tena. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kasheshe iliyomkuta Abrahamu, Lutu alivyotengana na Abrahamu akaenda Sodoma. Ukienda kusoma Genesis Mwanzo 13 mstari wa 14, Mwanzo 14, ukienda kwenye sura inayofuata Mwanzo 14 utakuta sura ya 14 Mwanzo mstari kuanzia 13 wameshatengana. Nasema waliingia wafalme wakamteka Lutu na mali zake zote. Manake ghafla wameshatengana, ghafla tena Lutu anarudi utumwani kama alivyokuwa mwanzo. Sio kama unaelewa hiyo concept hapo. Walivyotembea na Abrahamu walibarikiwa wote Mpaka ulishindwa kutofautisha mali za Abrahamu na mali za Lutu. Walivyotengana mbele tu kidogo, Biblia inasema huyu alitekwa na mali zake zote zilipotea. In fact inasema Abrahamu alivyopata taarifa ndiye aliyerudi tena kwenda kumkomboa Lutu na mali zake kumrudisha. Biblia inatuambia nini? Nisikilize kwa makini. Mungu alisema nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usibweteke. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako ambayo baraka za wale watu zina influence kubarikiwa kwako. Si unanielewa? Kuna miwatu Mungu anaisogeza kwenye maisha yako, lakini kwa sababu miwatu hii ina agano la baraka na Mungu, ni watu wenye green hand, wameamriwa kubarikiwa. Mungu anakusogezea. Unapoambatana nao, sikia, hupati jasho, unashangaa mambo yako yanafunguka tu, unabarikiwa tu, unaneemeka tu. Shida ni nini? Kuna mtu unaambatana nalo ambalo limeamriwa baraka. Kwa nini huwa hatutumii maombi kumwambia Mungu, kama ni mimi Mungu nikutanishe na yule ambaye nitamuinfluence na yeye abarikiwe kama mimi? Ila kama kuna mtu ambalo mimi natakiwa nikutane nalo, Mungu nikutanishe nalo ili na lenyewe liwe sababu ya mimi kusonga na kwenda kwenye next level. Kwa nini huwa tunakuwa na selfish prayers za kuomba mimi mimi Mungu? Na sikia, kuna maombi ambayo ni very strategic. Baraka za Lutu zilitokana na Abraham alivyoacha. Sasa sikia, shetani haombi. Shetani kazi yake ni kuingilia. Ndio Biblia inasema ukatokea ugomvi. Sikia, kama kuna mtu wa maana Mungu amekukutanisha nao, anza leo kufikiria ni watu wangapi umekosana nao kwenye life. Kazi ya shetani kwenye mahusiano kama hayo ni kuyavunja, ni kuleta ugomvi, ni kuleta mtafaruku ili mtengane, ili nini? Utekwe urudi ulipokuwa. Usipoombea mahusiano unajikuta unazunguka kwenye vicious cycle ya status quo ile ile, kama nani? Kama Lutu. Kama sio neema ya Abraham aliyepata taarifa na kwenda kumkomboa tena, jamaa angebaki kwenye umaskini tena. Sasa chunga sana. Kuna miwatu Mungu akileta kwako, shetani yuko karibu, kazi yake ni kutengeneza mtafaruku. Maombi yako siku zote, Mungu nikutanishe na yule ambaye amebeba baraka zangu, amebeba njia yangu kufanikiwa, lakini vile vile kataa roho ya mafarakano kati yenu na huyo. Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kufanikiwa, Bwana asifiwe sana. Nataka usome ujue hii roho inafanya kazi kabisa. Nataka uangalie na mimi Luka 4, Luka 4:9, Luka 5:4 mpaka 9. Roho ya kufanikiwa iko kwa mtu. Luka 5, Luka 5. Nataka usome hii story ambayo umeizoea sana. Biblia inasema hivi, Luka 5:4 mpaka 9. Nitasoma haraka kwa ufupi tu kwa sababu ya muda. Hii ni habari utaenda kujisomea mwenyewe tafadhali. Hii ni habari iliyokuwa inamhusu Yesu Kristo wa Nazareth. Alipokwenda mahali palipokuwa na ziwa, akakuta kuna chombo kimeegeshwa pale cha Simon. Yesu akauliza, chombo cha nani hichi? Akaambiwa ni cha Simoni. Akaambia Simoni, nipeleke mahali. Simoni alikuwa amepigika na wavuvi wenzake kina Simon Petro. Yesu, Simoni hakuwa mbishi. Kwa nini akatae? By the way, alishinda siku nzima hamna alichokivua. Issue sio kufanya kazi.
Unafanya kazi sana, lakini je, tukikupima kazi unayopiga wewe inaendana na maisha unayoishi? Inaendana na mafanikio ulionayo? Ishu sio maombi. Je, maombi tunayoomba yanatupa results za kutufanya tuwe wale tunaotakiwa kuwa? Inawezekana unapiga kazi kweli kweli kama Simon. Sikia, Yesu akamwambia natumia chombo chako. Akamwambia sawa bro, ingia. Pengine Simoni hata hakujua huyu ni nani. Yesu akaingia kwenye chombo akamwambia nipeleke mahali fulani, wakaenda. Akafika mahali Yesu akahubiri we. Alipomaliza akamwambia Simon Petro turudi. Simon naye akawa mtii. By the way, amechoka. Amepiga kazi, hamna anachokifanya, bora amuendeshe mtu bure. Pengine angelipwa nauli ile siku. Na Yesu asifiwe. Anafika, Yesu anamwambia Simon, tweka nyavu zako zitupe vilindini. Simon akamwambia we, I've been doing this since morning. Nimefanya hii kazi, sijapata kitu. Yesu akamwambia tupa. Kijana akachukua nyavu akazitupa baharini. Biblia inasema walivua samaki, akamuita na Simon Petro na wavuvi wengine, walivua samaki mpaka nyavu zikakatika. Alafu mpaka Simon Petro akamwambia Yesu, naomba uondoke kwangu, manake mimi sasa kwa haya ninayoyaona umeyafanya nina dhambi sana, sihitaji hata ukae nami. The spirit of multiplication, ile roho ya Yesu ya kufanikiwa. Alisema ninapoondoka ninaacha vipawa kwa watu. Kuna watu wameachiwa that spirit of multiplication. Nataka useme ni mimi. Nataka useme ni mimi Yesu. Nimeachiwa na wewe ile roho ya multiplication, ya kuzidishwa. Kilichomfanya Simon akavua sana na alikuwa siku nzima kwisha ni nini? Aliyeambatana naye kwa muda mchache, Yesu. Alivua sana. Pengine alikuwa anapata samaki wawili au mmoja. Alivyoambatana na mtu anayeitwa Jesus, kwa kitendo cha 1 hour alivua mpaka nyaya zikakatika. Naomba uamini, wapo watu leo. Sasa kuna wakati niliwahi kufundisha aina za watu, na kesho Mungu atanipa neema, labda nitafundisha aina za watu. Kwa mfano, kuna grupu la watu ambao tunawaita men of influence. Ni watu ambao Mungu anakukutanisha nayo, yenyewe kazi yake ni kukutambulisha, ni kusema mpe huyu, ni kusema tu namfahamu huyu, ni kusema tu huyu mimi ninamjua na muamini, mpe hiyo tenda. Hana kazi nyingine kwenye maisha yako. People of influence ni kuweka sahihi. Wakati Naaman, ni Naaman yule alikuwa kamanda wa jeshi mwenye ukoma, aliitwa Naaman. Naaman yule kaka Naaman, alivyokuwa anakwenda kwa Elisha, alikwenda kwa mfalme wake. Yule mfalme alikuwa sio Elisha, lakini ile mfalme lilimpa authorization, kibali cha kusema huyu ni kamanda wangu, mpisheni apite aende anakotaka. Nehemia alipokuwa anakwenda kujenga malango ya Yerusalemu, alihitaji kibali, hakuhitaji kitu kingine. Alihitaji mfalme wa kwao amwandikie tu barua, alafu apite nayo kwenye borders, aseme nimeruhusiwa, akajenge. Kuna watu wa hivyo unawahitaji kwenye life, watu ambao watasema namjua huyu, mpisheni apite. Utasota sana usipokutana na watu hao. Kama kuna mahali unatakiwa uvuke. Kuna watu wamekaa kwenye ajira miaka 15, 20, 30, hajapanda cheo. Anakuja mtu mwingine anapanda tu cheo, anakuja mwingine anapanda cheo. Hicho nini? Unahitaji tu a woman or a man of influence ambaye atasema mbona Lili yuko hivyo hivyo tu.
Atakayetamka jina lako mahali tu, alafu watu waseme, ah, bwana tulikuwa tunamuona, ni kweli anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tunawaita divine connectors. Divine connectors. Sasa divine connectors mara nyingi ni watu wa kawaida sana. Usianze kuwatafuta kwenye suti na high heels, niliwahi kufundisha mahali. Usianze kwenda ukaanza kuwatafuta divine connectors kwenye suti na tie. Ni watu wa kawaida kabisa. Nataka umkumbuke house girl aliyemwambia bosi wake, mbona miaka yote kamanda anamuona, tena anamwambia mke, mbona namuona baba ana ugonjwa, kuna nabii mahali. Ni nani anayetoa hiyo taarifa? House girl. Kanaweza kakaletwa kabinti tu kwako. Unaweza kukutana tu na mtu wa kawaida kabisa, lakini Mungu ana, ukitaka kujua divine connectors ni watu wa kawaida, ili usianze kupepesa macho. Sikiliza, respect all kwenye nafasi yoyote, heshimu kila mtu unayekutana naye, kwa sababu hutajua divine connector wako anatokea upande gani. Heshimu wote. Unajua kuna watu, niliwahi mimi kufundisha hicho kitu kwa adhabu na Mungu. Nilikuwa na haraka naenda ofisi moja naitafuta huko Dar es Salaam, ninapita nikakutana na watu, unajua walinzi wamekaa zao, nikapita maana nina haraka. Nikafika huko nikapotea. Inabidi nirudi kwa wale walinzi kuwauliza, sasa unarudije na uliwapita kuwasalimia? Ikabidi nirudi. Jamani, habari zenu? Uliwapita tayari, ulishawapita. Jamani wazima, naombeni samahani sana, unajua nimechelewa na haraka. Wale wakaka wakaniangalia, of course walinielewa. Samahani, ni eti ofisi fulani ni wapi? Kabidi tu wanielekeze. Lakini siku ile nilijifunza kitu kizuri sana, kwamba usije ukadharau mtu, na watu wote mimi ninaokuwa nao wanajua. Geitini nawaambia usije ukampita mlinzi hata siku moja kwenye gate. Simamisha gari, shusha kioo, msalimie kwa smile, alafu pita. Sababu hutajua ni wapi huyo mlinzi atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Divine connectors. Nani anamkumbuka wakati Daudi ameenda kupigana mahali, akarudi nyumbani, akakuta nchi aliyokuwa anakaa imevamiwa yote, mali zote zimechukuliwa, mpaka wake zake na watoto. Alafu alivyokuwa Mungu amemwambia afuatilie lile jeshi, alivyokuwa anakwenda njiani hajui njia wale Wafilisti walioichukua. Biblia inasema Daudi alikutana na kakijana ka Misri kalikochoka, kagonjwa, kamezimia, wala hakana fahamu. Daudi alichokifanya akawaambia, mnywesheni maziwa huyu, mpeni na chakula. Kakijana kakanyweshwa maziwa, kakapewa na chakula, kamtu kakazinduka. Ndiko kalikompa Daudi direction ya Wafilisti walikoelekea. Na ndipo Daudi alipofuata ile njia akawakamata Wafilisti, akapiga na kurudisha wake zake na mali zake zote. Ni mara ngapi kwa dharau tulizonazo, kwa nafasi pengine tulizonazo, kwa kiburi tu cha kibinadamu, tumepishana na our divine connectors, kwa sababu tunataka kuwasalimia tu na kuengage tu na wale ambao tunafikiri ni level zetu. Ni mara ngapi? Lazima ujichunguze sana. Mahusiano yako na watu wa kawaida ni mahusiano ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima hivi vitu tuviangalie sana tunapoongelea habari ya power of relationship. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie jambo hili alafu tumemaliza. Watu ambao utakutana nao kwenye maisha, nimesema ni sababu ya wewe kubarikiwa sana, kama Lutu na Abraham. Chunga sana watu hao, kwa sababu shetani anaangalia na hapendi. Lakini ni sababu pia kuna watu ukikutana nao ni sababu ya anguko lako na vision yako kupotea complete. Kuna watu tangu wajihusishe na watu fulani hawajawahi kurudi normal. Kuna dada mmoja aliwahi kunipa ushuhuda wake ambao haupendezi kidogo.
Aingie mahusiano na kaka fulani, maisha yake yaliishia pale. Na aligundua kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia, jamaa lile lilimfuata kwa sababu ya nyota. Lilikuwa lifanya biashara. Kuna mabinti wa kike wameharibiwa maisha yao completely, hawaolewi tena. Nasema na mtu hapa, kila mchumba anakuja anaenda. Sababu ni nini? Alikutana na vision killer. Bila kumuuliza Mungu, akaingia mahusiano na mtu fulani. Mwisho kuanzia leo anakuwa ni grasshopper, ana jump from one person to another, hakuna stable relationship. Tatizo nini? Kuna Delila uliwahi kukutana naye, vision killer. Samson lilikuwa na nguvu sana, lakini alipokutana na Delila tu macho yalipofuka, vision iliondoka. Kuna mwanamume tangu aingie kwenye mahusiano na binti fulani bila kumuuliza Mungu, kwisha, biashara zinayoyoma, vitu haviendi. Issue ni nini? Ulikutana na vision killer, hukuuliza. Kwani tunaongea vitu gani? Unajua ndugu zangu, hivi vitu vyote tunavyoongea wapendwa, hizi ni principles za kifalme na ni principles za kufanikiwa. Huyu kaka aliyeitwa Yehoshafat alijinyanyua hovyo, kama mimi na wewe ambapo tumewahi kujinyanyua hovyo. Akaenda kufanya tena, kwa sababu wao walikuwa ni wafalme, akaenda kufanya biashara kwa sababu alikuwa ni matajiri. Angalia biashara walioenda kufanya, waliamua kufanya biashara ya logistics. Naongea na mtu ambaye hapa ana vision ya biashara, naongea na mfanyabiashara hapa, naongea na mfanyabiashara hapa, narudia tena, naongea na mfanyabiashara hapa, naongea na mtu Mungu anayetaka kumkomboa kwenye biashara yake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehoshafat ananyanyuka hovyo, anamfuata Ahabu. Wote ni wafalme, kama ni kingdomship, wote ni wafalme. Kila mtu ana territory yake. Sasa wameamua kufanya biashara. Yehoshafat ni kipenzi cha Mungu, hakumuuliza Mungu. Wanakutana, tufanye biashara gani bwana? Kwa sababu tuna hela, tufanye logistics, tutengeneze merikebu. Halafu merikebu zetu zitakuwa zina feri dhahabu na mbao na kila kitu, maana pesa tunayo. Sawa sawa, wakasaini partnership framework, kama mimi na wewe vile ambavyo tumeingia ubia, halafu ni sosi ya anguko. Hujawahi kuingia? Nasema na mtu hapa ambaye amewahi kuingia biashara na mtu alafu ikawa sosi ya kupotea kwa biashara completely, mpaka leo hafanyi biashara tena. Ndio ujue kuna principles za kuheshimu mahusiano. Biblia inasema baada ya hao watu kuingia biashara ubia, wameanza kazi. Mungu anamuuliza Yehoshafat, nilikutuma? Nilikuambia ukaingia biashara na huyu? Hapana. Kwa nini umeenda? Niliona tu ni mfalme mwenzangu na ana network na ana connection na anaelewa logistics na kama ambavyo wewe umeona mtu ukaanza kujitengenezea vigezo. Mungu akaambia sasa nitawaonyesha. Nenda kasome Biblia. Mungu anasema alivunja ile biashara yote ya merikebu ikawa sifuri. Shida ni nini? Mahusiano. Chunga sana watu unaoingia nao mahusiano ya kibiashara, watu unaoingia mahusiano ya maombi. Kuna watu ukiomba nao vitu havitokei. Unaweza Jacqueline, tumeokoka wote, tumeokoka wote, tunanena kwa lugha. Kuna watu nasema hivi, kuna watu ukiomba nao wanakunyonya nguvu ya maombi. Sio kila mtu akupanda naye mlimani, sio kila mtu wa kuombaomba naye. Walokole tusikilizane. Kama unanielewa sema amina.
Sio kila mtu wa kufanya naye biashara. Sio kila mtu, sio kila mtu. Na uzuri wa Mungu, kuna rafiki yangu mmoja anaonyeshwa dalili zote na Mungu lakini hasikii, namwacha. Maanake kuna jinsi atasikilizishwa. Kila kitu Mungu anasema naye. Na unajua Mungu anakupa kuona. Kuna vitu utaona tu, kuna vitu utaona tu, lakini usikii. Usikii. Sikia. Kama alivunja biashara ya Yehoshafat na Ahabu, kwa nini asivunje ya kwako na mimi leo? Kwa nini asivunje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya mambo ndugu zanguni, kama tunataka kuongezeka, kuna mambo na maombi ambayo unatakiwa uwe mwangalifu. Usiombe vitu vya kawaida. Nilisema mwanzoni, mwaka huu sio mwaka wa kuomba vitu kwa Baba, ni mwaka wa kuomba means. The right opportunity eye for the right wings of an eagle. Jicho la fursa kwa mabawa sahihi ya huyu tai. Litai likubwa. Sikia nikwambie, naomba nikupe mfano wa hili lindege tai, alafu tumalize. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu? Dakika moja tu. Mahusiano ya lindege tai. Ni nani grasshopper hapa? Nimeuliza, nafikiri hamna grasshopper hapa. Ni nani ni tai hapa ndani? Nani ni tai hapa ndani? Haleluya. Sasa naomba nikueleze tai anapochagua mahusiano, ili mjue hivi vitu. Ngoja nianze na tembo, ili mjue hivi vitu Mungu anavyosema visemeni ni vitu dhahiri. Kama vinatokea kwa tembo na kwa tai, naomba uwe na uhakika vinatokea kwa mwanadamu. Kama unanielewa sema amina. Tembo jike linapokuwa kwenye hiti, tunaelewana eh? Linapokuwa kwenye nini? Kwenye hiti, anamtaka dume. Ili litembo haliendi hovyo, huwa linakwenda linanusa mkojo, linapitia madume kadhaa likinusa mkojo wa dume. Ule mkojo utakaokuwa na harufu kali ndio ile tembo jike atamsaka yule dume mpaka ampate, maana anajua ile dume ndio lenye nguvu. Sasa tembo anajua mpaka jinsi ya kumpata partner. Wewe ni uhandsome na ubeautiful ndio unakudrive. Unanielewa? Sema amina. Huyu tai, nisikize kwa makini, viumbe hawa, nawaambia viumbe hawa jinsi ya mahusiano. Angalia tai hili ni ndege, mimi na wewe ni tai, si ndio bwana? Ni mandege yanayokwenda kwenye height kubwa bwana. Hatubabaishwi na vitu vidogo bwana. Ukitusukuma tunapanua mabawa, tunakwenda kwenye height bwana. Halafu ukifika kule unadondoka tu, maana sio eneo lako. Kama unanielewa sema amina. Hili ndege jike, tai jike, akitaka na yeye kufuatwa na dume wa maana, anachokifanya anaenda chini kabisa, si mnajua eh? Anachukua tawi la mti alafu anapanua mabawa, anapanda juu kwa kasi na lile tawi, alafu madume yatakuwa yanamfuata yule tai jike, si ndio bwana? Akifika juu sana, yule tai jike kwa madaha anaachilia lile tawi, madume wapambane walipate. Tai lina, na anakuwa anatizama tawi halitakiwi liende chini. Kwa hiyo lile dume lenye nguvu litageuka kwa kasi, lishuke kwa kasi likifuatilia lile tawi, alafu lidake lile tawi, alafu lirudi. Mwanamke yuko juu tu kwa, alafu yule tai dume atarudi tena kwa kasi, alafu jike atalichukua. Alafu jike ataenda masafa mengine juu, akifika kule ataliachia tena.
Mpaka yule dume aweze kumwonyesha yule tai jike kwamba anaweza lile zoezi la kupanda juu na kushuka kwa muda mrefu. Hey! Unaelewa? Sema amina. Okay, umesema amen. Umesema amen. Ni jinsi gani unapima vitu kwa mahusiano ulionayo? Ni jinsi gani uliyapima kwamba huyu ndiye alikununulia chips, alinunua chips, alikupa glasi ya wine, only that. Hallelujah. Praise team, ni jinsi gani mnapima? Anaimba vizuri. Sikia, ukitaka kupima apande juu sana, alafu ashuke, achukue kitu alete, alafu unaachia tena, apande tena. Mnajua maana yake? Haleluya, haleluya. Lazima uwe na standard ya kupima marafiki wa maana kwenye maisha yako. Lazima uwe na standard ya kupima wafanyabiashara partners kwenye maisha yako. Lazima uwe na standard ya kupima mume au mke ajaye kwenye maisha yako. La sivyo, hey, unarudi mbele za Mungu na machozi mlimani, alafu anakuangalia anasema, huyu vipi? Nilimpa nguvu ya ushindi, nayo ni utashi. Usinisumbue. Kama unanielewa, simama juu kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Power of relationship. Akili kwenye mahusiano. Mahusiano yanakupa kufanikiwa, mahusiano yanakupa kufeli. There are so many people in life ambao wameumia kwenye mahusiano. Wengi, and I'm the victim. Mimi ni mmoja wapo. Na nina hakika na wewe pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo tusiendelee kukaa kijinga kwenye maisha. Lazima sasa hivi kwenye mwaka wa 2023 anza kutengeneza strategy za kuwajua matai wenzako wa kwenda na wewe kwenye hate. Unawezekana umeambatana na bata wewe kila saa kwa. Ukitaka kupanda juu, yeye anakuvuta tu kuogelea kwenye matope. Ukitaka kwenda juu, anakuvuta kuogelea kwenye matope. Shida sio yule bata, shida ni wewe tai ambaye unaogelea kwenye matope. Simama juu kwa miguu yako. Mungu atupe neema ya kujua. Mungu atupe neema. Niguse tena,
Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena,
mwambie Yesu. Niguse, mwambie Yesu.
mwambie Bwana niguse,
Niguse tena, niguse tena,
niguse tena, e Bwana, uniguse,
uniguse,
niguse,
niguse, Nashuhudiwa hilo sana kwenye moyo wangu. Kuna watu kwa jioni ya leo Mungu anataka kurejesha mtu ambaye shetani alikukorofisha naye, kumbe alikuwa lango lako la baraka. Kuna watu, kuna kamba. Mungu ananiambia kwa habari ya kamba ya relationship ambayo ilikatika. Mungu anataka kuiunga tena. Nataka twende mbele za Mungu kwa dakika chache, wewe binafsi. Nataka mwambie Mungu, mahali popote ambapo nimetumia akili zangu kwenye mahusiano, nisamehe. Wewe unajua, ingia ndani ya chumba chako. Hebu nenda mbele za Mungu. Mwambie Baba nisamehe. Mahali popote Baba ambapo tumeingia kwenye mahusiano Baba, kwa jinsi ambayo haijalishi ni kwenye kuombewa. Sikia, kuna watu wamekwenda kwenye maombi, kitendo cha kuwekewa mikono na mtu ambaye sio sahihi, oh, neema ikaondoka, amekuwa ikabodi. Haijalishi, nataka nenda mbele za Mungu. Ukiweza kupiga magoti piga, lakini leo kuna mtu, kuna kitu Mungu anafanya. Naomba uamini hili, kuna restoration ambayo Bwana anaifanya kwenye maisha kwa habari ya relationship. Yesu, nakuja mbele zako Baba, mahali popote ambapo tumekukosea kwa habari ya mahusiano, tukatumia akili zetu wenyewe kuwachagua marafiki, hata pale ambapo ulitukanya hatukusikia. Yesu, kuna jinsi ambavyo kwa akili za kibinadamu Mungu tulijichagulia partners wa biashara, na imekuwa sababu ya anguko kwenye uchumi wangu. Yesu, leo ninakuja mbele zako, ninaomba rehema na toba, naomba unisamehe. Pengine mimi ni yule, mimi ni Yehoshafati wa leo ambaye merikebu zimevunjwa. Pengine Yesu nilikuwa na green future, nilikuwa Mungu leo niwe mahali fulani. Oh. Kwa nini Yesu ananiambia kuna mtu alikuwa awe mahali fulani leo, lakini kwa sababu ya mahusiano amejikuta yuko pale pale? Yesu, ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa huyo mwanamke, natubu kwa ajili ya huyo mwanaume ambaye Mungu alikuwa awe mtu fulani bainao, lakini hata sasa yuko vile vile sababu mahusiano. Baba, ninatubu mbele zako leo. Baba, tunatubu mbele zako leo. Pengine mimi nili Samson, nilikuwa nimebeba nguvu kubwa ya kumiliki na kutawala, lakini nilimkaribisha Delila na sasa sioni tena. Yesu, nirehemu Bwana, nisamehe. Ninatubu Mungu, ninatubu Mtakatifu, nirejeshe tena, nirejeshe tena, nisamehe Baba, nisamehe Mungu. Asante Yesu. Nataka sasa muombe Mungu leo urejeshe. Nataka mwambie Mungu akurejeshe macho tena. Mwambie wewe ni Samson. Mwambie Baba, nirejeshe vision yangu tena. Mwambie Yesu, hata kama kuna mahusiano yangu yalivurugwa, sema kwa damu ya Yesu naunganisha ile kamba tena. Unganisha ile kamba ya mahusiano tena kwa jina la Yesu Kristo. Unganisha tena. Mwambie haijalishi huyo mtu amepeperushiwa wapi. Mwambie haijalishi nimetengwa na Daudi wangu kwa namna gani. Sema ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu. Baba, naomba ile damu ya Yesu inayorejesha, ile damu ya Yesu inayorejesha mahusiano mahali popote Bwana ambapo nilipoteza baraka yangu, lango la baraka ambalo ni mtu. Leo Yesu narudi kwako nikiomba kurejeshewa tena. Mungu, nipatanishe tena na baraka yangu, nipatanishe na Abrahamu wangu. Yuko mtu aliyebeba baraka yangu, yuko mtu wa kunitambulisha mahali, yuko mtu wa kuniunganisha na kitu fulani. Yesu, naomba Baba niunganishe tena na mtu huyo atakayetamka jina langu mahali, nami nipandishwe cheo, atakayetamka jina langu mahali, nami nipewe ile tenda, atakayetamka jina langu mahali, nami nipate kukubalika kwa La Yesu. Omba, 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 usishangae. Kuna watu Mungu anawarejeshea vitu vyao leo kwa jina la Yesu. Na unapoomba hivyo, kuna watu wanaondolewa kwenye maisha yako, michongoma Yesu anaing'oa, watu wasiofaa. Mwambie Yesu, niko tayari, ng'oa kila mchongoma, mtu ambaye hastahili kuambatana nami kwenye maisha yangu, ng'oa kwa jina la Yesu. Mruhusu Yesu. Hoyabashendelekoriabasa yashandarakaitarikoriabasa ikoroboshakariabosaka kwa jina la Yesu.